Christine Njoki hajamwona mumewe kwa miezi 8. Mumewe alitoweka Februari tarehe 3. Usiku huo, Njoki, mumewe na watoto wao watatu walikuwa nyumbani.
Nasikia somebody amepigia mzee, my husband, simu, kasikia akirespond, "Unataka nikupelekea bibi yako hospitali?" Then after some time mzee, my husband akarespond, "Niko kwa nyumba."
Muda mfupi baadaye, mwanamume ambaye ametambuliwa kama Dennis Ndubi Maunda aliwasili kwao.
It was around 7:30. So akaniuliza, "Hapa ndio kwa Baba Esther?"
Njoki anasema mwanamume huyo hakukaa sana na alikataa wito wa kula pamoja nao kwani alikuwa na haraka ya kumpeleka mkewe hospitalini. Njoki hakumfahamu Dennis ambaye alikuwa amekaa kwenye kiti hiki karibu na mlango, lakini mumewe alimfahamu na kumtaja kama jirani. Wawili hao wakaondoka pamoja kwa gari la Gichuki.
It was raining very heavily. So I was asking my daughter, "Tafutia daddy umbrella." So nikapatia my husband a kikoi na akajifunikia because the car was hapo kwa road reserve.
Christine alimkosa mumewe kwa simu, alipata habari kesho yake. Gari lao aina ya Toyota Succeed lilipatikana barabara ya Limuru nje ya eneo la kuosha magari mkabala wa jumba la Roslyn Riviera. Mlango mmoja ulikuwa wazi.
The number plate, the front one was bent. Inside there were three kofias. Now my husband does not wear a kofia, but Dennis, when he came here, he had one. And there were also the kikoi, the black kikoi, which had given my husband to go with it, to use it, to protect him from rain.
Njoki aliandikisha taarifa ya kupotea kwa mumewe katika kituo cha polisi cha Kabete. Siku 3 baadaye, mwanamke mwingine alikuja nyumbani kwa Njoki kumuulizia mumewe aliyefahamika kama Ben.
Kaniuliza, "Sasa mi nataka Baba Esther aniambie kama ameona Ben, kwa sababu Ben alinipigia simu saa 2 ya usiku, the same time my husband came out of the house that 8 p.m. Akaniambia wanaenda na Baba Esther, my husband, to take mgonjwa kwa hospitali.
Njoki alimfahamu Ben kama mpangaji wao wa zamani. Kulingana na mke wa Ben, mumewe aliondoka nyumbani usiku huo huo wa tarehe 3 Februari akiwa na wanaume wawili, mmoja akiwa ni Gichuki. Mwili wa Ben ulipatikana katika makafani ya City Februari tarehe 20. Hata hivyo, ulikuwa umeokotwa na maafisa wa polisi kutoka kituo cha Ngobi tarehe 4, siku moja tu baada yake kuondoka nyumbani.
His body had been dumped at along Mai Mahiu escarpment. Ati watu waliona tu gari imesimama hapo early in the morning, wametupa something.
Maafisa wa DCI walimpata Dennis siku chache baada ya Njoki kupiga ripoti polisi kuhusu kutoweka kwa mumewe. Alipohojiwa, alikiri hakuwa na mke mgonjwa usiku aliotoweka Gichuki na hakuwa jirani. Aidha, alisema kuwa marehemu Ben alimtuma nyumbani kwa Njoki kumchukua mumewe. Dennis ameshtakiwa kwa mauaji ya Ben, lakini aliachiliwa kwa dhamana mapema mwezi huu. Lakini juhudi za Njoki kumtafuta mumewe zinaonekana kugonga mwamba. Ameandika barua nyingi kwa afisi za DCI, DPP, Wizara ya Usalama na Tume ya Kutetea Haki.
Waliniambia there are some other suspects, like five of them.
Wapelelezi wanaoshughulikia kesi hiyo wamesalia kimya kuhusu uchunguzi wao, lakini Njoki anaamini mumewe yuko hai.
I won't stop mpaka the last minute we get him.
Ndoa yao ya miaka 16 imewapitisha mengi, lakini kutoweka kwa mumewe kwa miezi 8 kumemwacha na maswali mengi. Uhusiano wa mumewe na Dennis ulikuwa upi? Ben aliuawa na nani? Na je, mume wake Joshua Gichuki Mwangi yuko wapi? Mashirima Kapombe, Runinga Citizen.